Tulifika tumevamia siku moja msitu hivi, mara wametokea wanajeshi, yule Sharifu bado mdogo. Waambia nyinyi nani amekwambia ni mje huku? Naulizwa mimi. Nikamwambia mimi sijui, na mimi nikapanchi pale. Nikamwambia kaulizeni akakatoto. Aka ndio kametuleta huku, kaulizeni. Kadogo hivi. Kakasema mimi Mungu amenituma tuje huku, tutawakuta nyinyi, tukuombeni dua mpate vyeo na mkenda vitani msife. We kuumia Pacome wewe inakusaidia nini katika maisha ya barazaki? Katika maisha yako ya barazaki ya kaburi, kuumia kwa Pacome kuna kusaidia nini? Eti kuna watu wameenda wamemfanyia dua. Mtu mzima kabisa anaenda kumsomea dua Pacome kavunjika mguu. Hajawahi kuwasomea mayatima wala wajane toka dunia imeumbwa. Niliyekuwa nao wote wameenda akhera. Kuna kijana alikuwepo anaitwa Yahaya, mlikuwa mnamsikia. Tumemzika. Alikuwepo mwenyekiti wangu Riko, tumemzika. Imani Petro tumemzika. Omar Bashiri tumemzika. Alikuwepo Mkagile tumemzika. Wengi wametangulia. Muhingo Alfani tumemzika. Hamimboza, hilo ndio kundi langu la zamani hilo. Yaani katika watu wa zamani nimebaki mimi na mtu mmoja anaitwa Yusufu Omari. Pale alivyosikia tumefika akatupunguzia. Akasema kiasi changu wa hiki, lakini wote nitawatoleni, nitawapunguzia. Yaani pale tuko kama nyumbani. Nyumba yote tumechukua sisi pale. Tumuombee dua, Allah amuhifadhi na amuongoze katika njia iliyonyooka. Wapo matajiri hawawezi. Haki ya Mungu hawawezi. Kuna tajiri mmoja ana hela, huyo jeuri. Sikiliza, nataka kumaliza hapa. Huyo jeuri. Na siku ya kiyama ukiulizwa huyo mtu ubaili wake, ukiacha kumtaja jina unakwenda motoni. Kijana mmoja huyo, hii huwa nairudia hii kila mahali, ana hela hatari. Huyo jamaa ana hela, acha. Yuko Dar es Salaam huko sehemu moja, Dar es Salaam. Yule kijana ni mtu wa upare. Amefika Dar es Salaam, watu wamempokea yule kijana. Anaishi Dar es Salaam huko. Allah akamjalia akapata hela ghafla, akanunua hivi viaisi hivi kama 100. Hivi viaisi anavyo kama 100. Dar es Salaam yote vimechafuka vya kwake. Akamjalia Allah akajenga nyumba akanunua, anazo 100. Akamjalia Allah hela akanunua mabasi yuto mwaya yanakwenda jirani huko sijui wapi huko kama 100. Sasa pale jirani pale wanajenga msikiti. Mashehe wakasema hivi, jamani, huyu kijana si ana hela, tumfanyie dua, tumpe bahasha ili atupe msaada. Watu wakaenda kununua bahasha. Unajua kuna bahasha zipo zinadiana. Kuna bahasha zile unampelekea mtu gift zinauza mpaka 5,000, 2,000. Wakaenda wakanunua bahasha 5,000. Wakaandika mle, wazee wakakaa msikitini wote wakasomea dua ile bahasha. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u. Wakapiga dua wale, wakasoma lam nashra. Walivyomaliza wakamtuma mzee, wakamwambia mpelekee. Yule bwana akaipokea ile, akasema mashallah, nitaifanyia kazi. Ikapita wiki, wallahi wa billahi, na hapa siku ya Ijumaa ile bahasha wazee ilivyokuja wakajua mna dola, kufungua 1,000. Kufungua kaweka 1,000 kwenye bahasha. Yaani alivyokuwa na roho mbaya yule, kawadhulumu wazee 4,000. Wamenunua bahasha 5,000 alafu kaweka 1,000. Tajiri kazulumu hela msikiti. Nyie mnasemaje kama mtu huyo? Haya maneno mnajua joking, wallahi wa billah. Sio kama nimeyasikia, mimi mwenyewe namjua. Na msikiti huo nimeenda nimeambiwa. Na namjua jirani yangu, namjua. Hajawahi kuingia msikitini Na hii mpaka dunia itaisha. Siku akiingia msikitini atapishana na majamvi. Yeye anaingia, majamvi yanatoka. Mnasemaje mtu huyu ilikuwa na haki ya umbwe? Mnasemaje? Mnasemaje? Haijawahi kutokea. Dunia tunapita tu, siku mbili tatu tuna safari imetukuta. Uwe una hela unaondoka, uwe unafadhili mipira utaondoka. Ya, chochote unachokifanya. Kaondoka Bwana Mtume bwana. Makana Muhammadun aba ahadi min rijalikum, katajwa ndani ya Qur'ani, kaondoka. Yaani Muhammad katika Qur'ani katajwa mara tano. Wama Muhammad ila rasul, mara tano katajwa, kaondoka. Hakugoma kufa, kaondoka. Baada ya hapo Mungu akamsifu, hakika yako Muhammad una tabia njema, kaondoka. Wewe umetajwa kwenye hadithi. Nyie mlikuwa humu mko kwenye hadithi dhaifu, kwenye Qur'ani mmo, mnabaki duniani mnafanya nini? Kiongozi wa dunia nzima kaondoka. Maana yake ukifikiria hili tu, ukifikiria tu mtume kaondoka, wewe huwezi kufanya upuuzi, huwezi. Ndio maana mnaona wenzenu tunapoteza muda kwa ajili ya Allah, tunafika tunalala njaa. Ambia hii ni mipango ya Allah. Vijana wakasema mzee, wala no problem, hakuna shida. Hawaangaliagi mpira vijana wangu, hawana muda wa kupoteza kwenye mpira, hawana. Dakika 90 wakae kwenye mpira. Yaani hawa tukisharudi, mara huyu kashika juzu, mara huyu kashika hivi, mara huyu anaangalia tulichokifanya kule. Wananiambia shekhe, hapa haya maneno yako wallahi wakati unaongea mimi nitaka kulia. Naambia ungelia tu ndio ukapata thawabu nyingi. Yani pale kila mtu anafikisha dawa tunayopeleka. Hatuna muda sijui nani kaumia kwenye mpira, sijui nini. We kuumia Pacome wewe inakusaidia nini katika maisha ya barazaki? Haya, Pacome ndio kishaumia katika maisha yako ya barazaki ya kaburi. Kuumia kwa Pacome kuna kusaidia nini? Eti kuna watu wameenda wamemfanyia dua. Mtu mzima kabisa anaenda kumsomea dua Pacome kavunjika mguu. Hajawahi kuwasomea mayatima wala wajane toka dunia imeumbwa. Kwanza mnanielewa mnielewi? Mtu anaenda kumsomea mtu dua aliyeumia kwenye mpira. Hajawahi kumsomea mtu aliyefiwa na baba yake wala mama yake. Tutaonana kiyama. Kiyama tutaonana. Kila mtu ataambiwa ajibu kazi aliyoifanya. Nielewa? Allah anasema hatukuleteni duniani kufanya mchezo. Tena kuna watu wanafanya mpaka dua. Rabbi tunakuomba Yanga ishinde. Yaani hao wanayecheza saa 10 ndio muda wa swala. Wenzao wanaswali, wao wanacheza mpira. Kwanza nyie mnanielewa? Mtume anasemaje mtu mwenye kuacha swala moja? Nyinyi si mmesoma, nyinyi si warangi. Yaani mtu mwenye kupitwa sala moja, Mtume anasemaje? Jina lake linaandikwa katika moto wa Jahannam. Sijawaambia msiangalie. Angalieni sana tu, wala msipate tabu. Na zile dakika zinazoongezwa kaeni sana tu, wala msipate tabu. Lakini kila mtu atasimamishwa akaeleze muda wake kaufanyia nini katika maisha ya dunia. Huu muda mnaouona hapa mnakawia huu, kiama wewe utajuta huu muda utongekaa hata siku 100 humu ndani. Malaika wamezunguka msikiti wanamwambia, ya Rabbi, waja wako wako ndani wanasikiza maneno yako na ya Mtume, wasamehe madhambi yao. Hivi nani aliwahi kuangalia mechi 40? Alafu kuna hadithi ikasema aliyoangalia mechi 40 ikapata thawabu. Nani? Nyie wazee mlianza kuangalia mpira toka zamani. Nani? Asante. Hii niliisahau. Nani? Hamna. Wallahi wa billahi wa tallahi hamna. Hivi nataka nikuulizeni, sisi kina Mazinga walikuwa watu wa kupata shida? Kwa matajiri waliokuwa hapa Kondoa, matajiri waliokuwa Dodoma, matajiri waliokuwa Dar es Salaam, Shinyanga, Sisi wa kulala njaa, na kuulizeni nyie, sie wa kulala njaa tunaogopa kwenda kufanya utapeli kwa sababu tunaogopa tutaharibu yale ambayo tumeyafanya. Wengine tumekwenda jela, wengine tumepigwa. Kuna ndugu zangu wengine wamepewa sumu katika kutangaza dini, tumewazika Kenya huko. Mimi nagopa kwa umri huu nitafanya kazi gani? Huu umri niliyekuwa nao, nimeanza kuhubiri na miaka 23, bado yanki kabisa. Nikasema Allah, naomba ya Rabbi usinifishe mimi, unifishe nafanya kazi yako. Full stop. Niliyekuwa nao wote wameenda akhera. Kuna kijana alikuwepo anaitwa Yahaya, mlikuwa mnamsikia, tumemzika. Alikuwepo mwenyekiti wangu Riko, tumemzika. Imani Petro tumemzika. Omar Bashiri tumemzika. Alikuwepo Mkagile tumemzika. Wengi wametangulia. Muhingo Alfani tumemzika. Hamimboza, hilo ndio kundi langu la zamani hilo. Yaani katika watu wa zamani nimebaki mimi na mtu mmoja anaitwa Yusuf Omari. Wengine wote inna lillahi. Katika vijana nilioenda nao Kongo, kuna vijana nilienda nao Kongo na yule mzee Sharifu, yule mtoto wake Matongo, baba, mtoto, mama, sijui kaka mtu, tuliyekwenda watu 10, 9 wote wameondoka, nimebaki mimi. Tulifika tumevamia siku moja msitu hivi, mara wametokea wanajeshi, yule Sharifu bado mdogo. Waambia nyinyi nani amekwambia ni mje huku? Naulizwa mimi. Nikamwambia mimi sijui, na mimi nikapanchi pale. Nikamwambia kaulizeni aka katoto. Aka ndio kametuleta huku, kaulizeni. Kadogo hivi. Kakasema mimi Mungu amenituma tuje huku, tutawakuta nyinyi, tukuombeni dua mpate vyeo na mkenda vitani msife. Ikawa salama yetu. La sivyo ingekuwa inna lillahi, na huko unipeleki mpaka kiyama, unipeleki. Wallahi unipeleki. Lakini angalia wallahi matunda ya Uislamu. Kuna watu kazi yao wapo wanamsifu mtume tu. Kuna watu wapo kazi yao wanafundisha madrasa tu. Kuna watu wapo kazi yao wanaadhini tu. Kuna watu wapo kazi yao wanaswalisha, na kuna wengine wapo wanawaingiza wasiokuwa Waislamu katika dini ya Uislamu. Tumegawana kazi. Siku ya Kiyama kila mtu atalipwa kutokana na matendo yake aliyoyafanya. Lakini katika kazi ambazo wanadamu hawapendi hata kuiona ni wale wanaetangaza dini. Kwanza tunaitwa matapeli. Mimi unaniita tapeli? Mi Profesa DD, haki ya Mungu tena. Mimi nikusanyie Wakristo wa ulimwengu huu, hii kama hii Tanzania hii yote nikusanyie, niwekee pale dakika 15 nyingi, mimi nawazimisha wote na hakuna atakayefanya lolote, na wao wanajua. Alhamdulillah, nashukuru uwezo huu Allah kanipa. Nikikuuliza swali huwezi kujibu mpaka kiyama. Juzi tulikuwa hapo mada ya Yesu kufa msalabani. Waulize swali nililowauliza pale, halijibiwi hilo mpaka kiyama. Kila tukikaa Yesu kafa, kila tukikaa Yesu kafa. Nikapiga Mathayo 1:18, Mathayo 1:18. Kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa hivi, Mariamu mama yake. Nikatulia hapo. Nikauliza Mariamu, Yesu alikuwa na mama au alikuwa hana mama? Nikasema alikuwa na mama. Mwenye mama ni mtoto au sio mtoto? Akasema mtoto. Hivi mwenye mama anaweza kuwa Mungu? Akasema hawezi kuwa Mungu. Yaani tunakwenda sambamba. Haya, tukauliza sasa nyinyi mnatuambia Yesu kafa, tunaomba mtuambie katika Biblia Yesu kafa tarehe ngapi? Biblia haijaandika eti Mungu anakufa. Wanasema Mungu alafu kafa. Hivi nakuulizeni, hivi Mungu akifa inakuwaje? Allah halali wala hasinzii. Alale alafu uzini asijue au? Eti Mungu kalala wala subiri anakoroma, watu wanafanya shughuli. Huyo sio Allah.
Nikuombeni nyinyi wote mliobaki hapa kwa hizi dakika nilizotumia hizi, wallahi wa billahi wa tallahi, Allah atuandike katika daftari la waja wema, tuseme amin.
Amin.